Moja katika maneno niwakumbusheni kidogo, moja katika maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibainisha na akataja, akatuambia kwamba akataja takriban ya aina ya wanaume takriban wanne ambao ni wanaume wabaya sana katika jamii. Kwa makini usikilize wanaume hawa ambao ni wabaya katika jamii ni wanaume wenye sifa gani na hawa wanaume ni wanaume gani? Labda zaka ni mimi anayezungumza hapa au wewe ambaye unanisikiliza hapo ulipo. Inawezekana ni miongoni katika wanaume hawa na wanaume wabaya. Mtume mwanaume wa kwanza akasema arrajul ghairu mutadayyin. Ghairu mutadayyin ni yule mwanaume ambaye asokuwa na dini, mwanaume ambaye hajamjua Allah subhanahu wa ta'ala, hajui chochote katika dini yake. Ni Muislamu labda, lakini hajui chochote katika Uislamu wake. Yeye hata kama asali anakuja dhuhur, asiri, maghribi, isha anasali, lakini hana chochote anachokijua katika sala. Hajui dini yake inamwamrisha nini, hajui dini yake inamkataza kitu gani, hajui. Huyu ndiye rajulun mutadayyin, ghairu mutadayyin, ndio huyu mwanaume ambaye asoijua dini yake, yani mwanaume ambaye asoipenda wala hajui na hafanyi jitihada aina yote ya kujua dini yake. Na hapa utakumbuka maneno yale Mtume Muhammad aliposema kwamba idha atakum man tardawna dinuhu au dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume aliposema maneno haya, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye kijana ambaye au ukamuona binti au mwanaume ukamuona msichana au msichana akamwona mwanaume ambaye mmeridhika na dini yake kama familia pia vile vile, basi huyo fazawijuhu, muozesheni. Kwa nini? Yule kijana au yule mwanaume tayari anaifahamu dini yake au ana chochote katika dini ya Uislamu. Maneno haya usitafsiri kusema kwamba hapo ndipo nakwambia kwamba lazima wanawake watoto wetu tuwaozeshe na maustadhi, lazima watoto wetu tuwaozeshe na mashekhe, tuwaozeshe na madaia. Hapana, aweza akaolewa na mtu wa aina yoyote, lakini akawa ni mtu mwenye dini na anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, Mtume akasema kwamba arrajul ashahihu au albakhil. Ashahihu au albakhil. Ashahihu ni mtu gani au albakhil ni mtu gani? Asiolewe binti yako au miongoni katika hao wanaume waliokuwa wabaya, si wanaume wa kuwapa wake wa kuwaozesha wanaume wa design kama hii. Ashahihu au albakhil, mwanaume ambaye ni bakhili, mwanaume mwenye sifa ya ubakhili. Yani yeye mwanaume anapenda awe nacho yeye peke yake, kila siku apate yeye tu, awe nacho yeye, awe nacho yeye, lakini kumpa mwenzie, kumpa ndugu yake, rafiki yake, au kumpa mke wake inakuwa ni ngumu. Wapo hawapo? Wapo wanaume wa design hii ambao ni wanaume ambao wao wanafanya ubakhili mpaka kwa wake zao, na mbaya zaidi wengine wanafanya ubakhili mpaka hata kwa familia zao, wanafanya ubakhili mpaka hata kwa familia zao. Mdogo wake ana shida, anampigia simu, kaka yangu hivi na hivi na hivi, bado anafanya ubakhili. Mpaka mamako mzazi unamfanyia ubakhili pia, baba yako unamfanyia ubakhili pia, ndugu yako damu moja, baba moja, mama moja, unamfanyia ubakhili. Huyu ni mwanaume wa pili ambaye Mtume anasema kwamba ni mwanaume ambaye si miongoni katika watu wenye sifa ambayo ilikuwa nzuri. Na pia vile vile Mtume akasema watatu, mwanaume ambaye ana sifa mbaya, ni mbaya katika jamii, waladu ummu. Waladu ummu ukitafsiri kwa haraka haraka utasema hu mtoto wa mama, na ndiyo maana yake waladu ummu ni mtoto wa mama. Sote hapa tuna wazazi wetu, na hata wewe pia una mzazi wako, mimi nina mzazi wangu na mama yangu mzazi. Waladu ummu huyu ni yule mtoto ambaye alikusudiwa hapa, na Mtume akasema waladu ummu ni yule mtoto ambaye hafanyi chochote kwa mke wake ambaye alomuoa, hafanyi chochote hata kwa ndugu yake wa familia, lazima kwanza amuulize mama yake mzazi. Huyu ndiye waladu ummu. Vijana wanafahamu, huwa wana maneno yao ambao wanaambizana kwa mtaani, wewe mtoto wa mama bana, wewe mtoto wa mama, wewe vile. Kwa hiyo akimwambia mtoto wa mama, kwa hiyo huyu bado ana asilimia kubwa hawezi kufanya jambo lolote, ana maamuzi yoyote mpaka amuulize nini? Amuulize mama yake mzazi. Huyu ndiye waladu ummu. Mfano mwingine waladu ummu wa mtoto wa mama, akitaka kumnunulia mke wake hata nguo, kama ni kanga, kufanya chochote kile, kheri aina yote kwa mke wake, Kwanza anampigia mamake simu, mama, nataka kumnunulia mke wangu kanga, nifanye nini? Ninunue au nisinunue? Wapo hawapo? Wapo. Kwa hiyo hii ni hali ambayo unakuta katika jamii tunaishi nayo, lakini huyu mwanaume ana sifa mbaya sana. Hii ni sifa mbaya. Wewe hupashi kumuuliza mama yako kwamba mama, nimnunulie mke wangu nguo, nimnunulie mke wangu simu, nimeona simu ya Infinix, ya Tecno, ya nini, je, nimnunulie simu? Lakini haya ni mazingira ambayo tunatengeneza sisi kama wanaume, na ni mazingira na sifa mbaya sana kwa wewe kama kijana na mwanaume wa Kiislamu. Na pia vile vile ukiangalia Mtume akasema mtu wa nne katika maneno yake akasema kwamba mtu wa nne ambaye ni miongoni katika wanaume wenye sifa ambayo iliokuwa mbaya zaidi, Mtume anasema arrajul al-ananiyu, arrajul al-ananiyu. Mtu wa nne Mtume akasema kwamba ni arrajul al-ananiyu fi alaqati al-jinsiyya. Huu rajul al-ananiyu fi alaqati al-jinsiyya, mwanaume ambaye hatekelezi, mwanaume ambaye anashindwa kutekeleza haki za mke wake. Jamani, ni sifa nzuri kweli? Hii ni sifa mbaya. Sasa angalia, je, ni nani ambaye atekelezi sifa hizi? Ni mimi nazungumza au ni wewe ambaye unanisikiliza? Na kama si mimi, basi inawezekana ni wewe ambaye ukaingia kwenye hili kundi la nne la arrajul al-ananiyu fi alaqati aljinsiya, mwanaume ambaye hatekelezi lengo la binti wa watu kule kuja kwake. Ulimoa binti wa watu, lengo la kutoka nyumbani kwake mpaka kuja kwako, lengo lake ni moja ambao unalifahamu. Si kwamba kule alikuwa hali, si kwamba kule alikuwa havai, si kwamba kule utamlisha vyakula vizuri, utampa majumba, utamjengea majumba mazuri, utamnunulia magari mazuri makubwa ya kifahari, lakini sehemu moja hiyo kwenye haki yake, kama kumtendea haki, basi wewe unaingia kwenye arrajul al-ananiyu fi alaqati aljinsiya, unaingia humo. Leo angalia katika majumba yetu, nyote ni mashahidi, mnajua kama si mimi tena basi sasa ni wewe. Tunakesha siku mzima tusoma vitabu, tunakesha siku mzima tutumia simu, tunakesha siku mzima tuangalia TV. Anakimbia nini? Anakimbia kitu ambacho kinachoitwa vijana wanasema sherehe ya usiku. Ndio anakimbia, hawezi, hajiwezi, mpaka inafikia wakati mwanamke anagundua kuwa mume wangu tayari, hili ni tatizo lilokuwa kubwa. Kwa hiyo hawa ni watu wanne ambao Mtume alisema kwamba hawa ni wanaume wabaya sana katika jamii, ni wanaume wenye sifa mbaya ambao tulionao katika jamii. Na angalia katika sifa hizi nne ambazo Mtume alisema katika makundi haya manne, na kama si mimi basi wewe waweza kuwa umeingia katika makundi haya muhimu na kubwa zaidi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa miongoni katika makundi haya. Ni makundi, si makundi mazuri sana. Lakini pia vile vile waweza ukaangalia ni namna gani ya wewe kujiepusha ili usalimike usio katika makundi kama haya. Kundi la kwanza tulisema ni yule mwanaume ambaye hana chochote katika dini yake, haijui dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana chochote, si katika sala, yeye anasala lakini hajui chochote katika sala. Lakini ili usio katika kundi hilo ufanye nini? Lazima uwe miongoni katika watu ambao wanafanya jitihada, juhudi za kujua dini yake au dini yako inakutaka ufanye nini katika Uislamu. Lakini pia vile vile kama utakumbuka, tukasema mtu wa pili ili usalimike na makundi haya, mtu wa pili Mtume akasema arrajul ashahihu au albakhil, mwanaume ambaye ni bakhili, mwanaume ambaye ni bakhili katika mzunguko wake mzima wote, katika familia yake, kwa watoto wake ni bakhili, kwa familia yake, jamii yake, wote nzima wanajua fulani ni bakhili. Si katika utoaji sadaka, si katika kufanya amali saliha, mpaka wengine mpaka kumswalia Mtume Muhammad ni mabakhili pia vile vile. Maana Mtume, ni hadithi ya Mtume ipo wazi inasema bakhili mbaya zaidi ni yule bakhili ambaye pale ambapo anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu akashindwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia hapa mfano mdogo tu hapo. Niliposema Mtume Muhammad, baadhi ya wengi hapa kwenye darasa wote tumekaa kimya.
Huyo ni miongoni katika dalili ya mtu mwenye ubakhili, licha kwamba haikubainishwa kuwa ni bakhili wa aina gani, lakini sisi tutabainisha kuwa uwe ni bakhili wa kutoa, uwe ni bakhili wa kusaidia watu, uwe ni bakhili wa kumswalia Mtume Muhammad, unaingia katika ubaya. Na mtu wa tatu, ili upate uwe salama na kundi hili la tatu, waladu ummu. Tukasema mtu wa tatu waladu ummu, mtoto wa mama. Kila jambo kitakufanyia mke wako kheri ya aina yote, kumnunulia nguo, kumnunulia simu, basi wewe ufanye chochote mpaka mwezi wa mama yako mzazi. Mama, nataka kufanya hivi na hivi na hivi, nifanye au nisifanye? Mama yako anakuambia fanya au usifanye. Aliyekuwa wewe ni haki juu ya huyo mke wako ambaye uliye naye kumfanyia, lakini mama yako labda kwa nafsi yake ilivyokaa kwa mke wako, anaweza kukwambia usifanye, na wewe ukashindwa kufanya, aliyekuwa ni haki yako. Kwa hiyo lazima tuweni makini jamani, eh? Lazima mtu uwe makini katika masala kama, lakini ili uwe salama na kundi hili la tatu la waladu ummu, utoke kuwa katika kundi la mama. Yaani usiwe na sifa kuwa fulani mtoto wa mama, si sifa nzuri kwa mwanaume, sio sifa nzuri. Na hata kama kijana mwenzangu ambaye unampa mwenzio, unamuita mwenzio kuwa we mtoto wa mama, hebu jaribu kupinga na kukataa sifa hiyo. Unapoita mtoto wa mama usikubali. Miongoni katika maneno hayo ndo haya, mfano wake ndo huu. Yaani wewe kila kitu unataka kukifanya lazima umuulize mama yako mzazi. Mama, nataka kwenda Buhongwa, nataka kwenda Dar es Salaam, nataka kufanya hivi na hivi, nataka kufanya hivi na hivi. Kwanza anza kumuuliza mama yako. Una maamuzi binafsi, hata ni jambo la kheri mama yako anaweza kukatalia, kwa sababu mama yako labda hajasoma dini, hajui uchungu wa dini. Lakini ukamuuliza mama, nataka nifanye hivi na hivi na hivi katika Uislamu, akakukatalia, utafanya nini hapo jamani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kashasema tuwatii wazazi, lakini watakapo